Hotuba ya Chama cha Mapinduzi ili sasa ikae kwenye kumbukumbu zetu baadaye. Mheshimiwa DC, hotuba ya kujitambulisha mimi mwenyekiti wa CCM wilaya Simanjiro kwa viongozi wa serikali leo tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2022. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia azma na kufanya tukutane leo. Ndugu Mheshimiwa DC, ndugu mkuu wa wilaya, waheshimiwa madiwani, ndugu mkurugenzi, ndugu wakuu wa idara, watendaji wa kata, makatibu kwenu, mimi na wenzangu ambao tumepita kwenye mchakato wa kuchaguliwa, na haikuwa mchakato rahisi, ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini mambo yamepita vizuri na tunamshukuru Mungu tumemaliza salama kwa usalama. CCM oye! Uchaguzi umekwisha, sasa kazi iendelee. Nipo mbele yenu kuomba ushirikiano wenu wa dhati. Ilani mnayoitekeleza ni ya CCM. Itakuwa ajabu sana mtaalamu yoyote akawa hana hicho kitabu cha ilani anayoitekeleza, itakuwa ni sawa na Mkristo bila Bible au Muislamu bila msahafu. Sana, lakini kuna changamoto ya miundombinu ya barabara. Nani asiyejua mji wote wa Arusha, mji wote ule mkubwa wa Arusha, mji wa Kilimanjaro, matirio yaliyojenga miji ile imetoka Simanjiro. Lakini faida yake ni nini kwetu? Lazima tuhakikishe kwamba miundombinu inaboreshwa, ivutie waje wachukue na tupate fedha za kutosha kwa ajili ya maendeleo ya kwetu. CCM oye!
Wafugaji wetu uliotokea hapa. Kwa hiyo niwaombe hizo changamoto zenu, sisi kama serikali tutaendelea kuzichukua na chini ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu tumeshamwambia anajua nini anachokifanya na kule atasaidia kushauri. Kwa hiyo kuna baada ya muda ushauri alioupeleka wizarani nadhani utarudi, na sisi kwa wilaya zetu hizi na Simanjiro ikiwemo za jamii ya wafugaji, nadhani serikali itaona hiyo amri ya tarehe 31 huenda sisi kidogo ikakaa hivyo. Kwa hiyo niwaambie tu kwa matumaini kwamba serikali yenu ya wilaya imefanyia kazi, lakini na serikali ya mkoa pia, Mheshimiwa Charles Makongoro Nyerere na uongozi wa mkoa wamechukua hiyo. Maafisa watendaji nimesema, lakini usimamizi wa mapato ya kijiji pamoja na kuacha matumizi ya fedha mbichi lilishazungumzwa, lakini mlichukue. Aidha, zingatieni taratibu na sheria za matumizi ya fedha za umma. Mwenyekiti mmoja mmemfunga miaka mingapi? 4, yule wa kule maeneo aliyekuwa mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo maana yake mwenge hauvuke kijiji, si mnajua hiyo? Kuna huo msemo. Sasa kuna mwenyekiti mstaafu wa kijiji fulani amemaliza tu, amesogea pale, hiyo ngoma ikaenda TAKUKURU, kafungwa sasa hivi miaka 4 kwa ajili ya fedha za kijiji. Sasa wewe leo fanya manuva, sisi tutakuja baadaye katika utaratibu wetu wa kupita pita huko, makaburi yanaweza yakafukuliwa, alafu kaonekana wakati huo ushastaafu, utaitwa. Sasa hebu epusha usumbufu wewe mwenyewe kwa kufanya hivyo vitu. Kwa wakuu wa taasisi hususan TANESCO, RUWASA na TARURA, la kwanza niliandika, na kwa sababu mna mchawi wa Ngorika kule, naye akawa ameshalisema. Maagizo yangu ni kwamba hakikisheni, narudia kwa sababu isifanye upya, na kama ili jambo likija kubaini linaendelea, maana yake huyo mkuu wa taasisi katika wilaya yetu atakuwa hatufai, kwa sababu kama nimeshaelekeza wakuu wa taasisi muende kwenye baraza pia la madiwani, ili mnapofika pale baraza, kama kuna ufafanuzi linataka muweze kuupatia. Yote hiyo ni kwa ajili ya kuweka ushirikiano. Bado kwenye baraza yanayozingatiwa yanayosemwa ni mambo ya ushirikishanaji katika miradi. Sasa kama hadi leo linazungumzwa jambo hili, maana yake huyo mkuu wa taasisi ambaye kwenye wilaya yetu yupo kwa faida ya
Mwenyekiti, mimi ndio maana nashukuru maongezi hotuba zako ambazo katika maeneo fulani fulani. Sisi tumemaliza uchaguzi, iliyobaki ni kupiga kazi. Mwenyekiti ni Kiria na wengine waliochaguliwa kama mwenyekiti wa wazazi na wengine. Kazi iliyobaki ni kuchapa kazi. Kura tumwachie Mungu. Mungu ndiye atachagua kiongozi kwamba huyu ndio atakuwa au huyu atakuwa. Lakini ukisema kura, hata nikishindwa, nikikosa baadaye, wacha nikose. Lakini hapa ambaye nimeshapata nitasimama na haki. Huko mbele ya safari tutajuana. Kwa hiyo ndugu zangu, siwezi kukubaliana unamkuta mtu Tena TAKUKURU, naomba unisikilize vizuri. Unamkuta mtu ana kila kitu, afanye biashara, afanye kitu chochote, ana mali kuliko hata wewe au mtu mwingine yoyote, lakini kazi ni kuuza ardhi. Vyombo viko vya watu wanaangaliwa namna hiyo, lakini mwisho wa siku hata tunakwenda kuhatarisha maisha yetu. Sababu tunapowakaribisha matajiri kutoka mbali, alafu tukisimama vidole, hii hata kama ikitokea basi Mungu ameamua, pote mbali. Kwa kweli inaniumiza sana. Mwananchi maskini anakuja ofisini kwako, anakuja analia, alafu naambiwa kuna mtu yuko na mtu mwingine na mtu mwingine na mtu mwingine, wameuza hiyo ardhi, wote wamepokezana. Hivi tunafika wapi?
Hivi ya kuifanya hii wilaya isonge mbele kwa pamoja. Maana unapowaleta viongozi wa chama na wale wa serikali katika wilaya pamoja, kwanza kile kitendo peke yake ni cha kutufanya tufahamiane. Mtu ametoka Engorika, mwingine Emboret, mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, kiongozi wa chama, unatufanya tufahamiane, tubadilishane mawazo, tupeane maarifa, tubadilishane uzoefu na vitu kama hivi. Lakini kusema kweli, kwa hivi mimi nipongeze mkutano huu na naomba kama inawezekana kwa utaratibu wako huu wa kuimarisha hii wilaya, utaratibu huu uendelee na kudumu. Jambo la pili, nitoe shukurani, nikushukuru kwa kunialika, maana mimi kwa sasa siyo kiongozi wa chama, lakini ni mwanachama, sio mtumishi wa serikali kwa sasa, lakini ninaitumikia serikali hii ya chama chetu hiki. Lakini kila wakati unanialika, pengine unathamini na kutambua kitu tunacho.